VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ebane, hatimaye nakwenda kuishi na familia nzima ya Amajas Genge. Mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic, wega sinaga mambo mengi sana. Nyuma kamera niko na Director Dos. Na kama is the first time, faka subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata taarifa kama na hizi. Na leo naamua kuwafuata familia ya Amajas Genge, au sio bana? Naanza na ambaye niko naye hapa. Wa mwanangu vipi?
Fresh.
Mnyama.
Mwingi.
Mbona umedamshi?
Ah, kinoma, unaonaje kwanza wewe?
Hivi kwa haraka haraka familia ya Amajas Genge ni familia namna gani labda?
Yaani wana Amajas ni chama ambacho kipo fresh sana, yani hakina longolongo na mtu. Yaani kipo fresh yani unyama wote mwana, ukija kupigana unapigwa, ukija kwa furaha, fresh tunasherehekea wote yani.
Ina maana Amajas ni chama.
Yaani genge.
Genge.
Amajas genge,
Yeah.
Anaomba tukiangalia upande wa
Amajas ni genge, Amajas ni timu, Amajas ni kikundi, Amajas ni familia, Amajas ni wana, Amajas ni kila kitu katika dunia hii.
Yaani vyovyote vile.
Yaani ni wewe tu. Ukiwa tayari kujiunga na Amajas unakaribishwa.
hivi pengine Amajas Genge ina sheria gani ngumu ambazo labda watu wengine zinawashinda hadi wanaamua kutoka?
Ana sheria yote ile.
Sheria ngumu ya Amajas Genge ni kwamba kila mtu aishi Kiswahili. Kila mtu aishi sawa sana mwenzake. Yaani hakuna mkubwa, hakuna mdogo.
Hakuna mdogo. Yaani wote tuko level moja.
Yaani ukituona hapo wote ni familia. Yaani tunaishi kama wana, haijalishi sijui una watoto 10, una watoto wangapi, una watoto wangapi, sio shida zetu. Miaka yako wewe sio shida zetu sisi. Kikubwa nini? Kikubwa tuishi kama familia. Mtu mzima anamwambia mdogo wewe. Tunajua tena tuseme tukatukana kwenye media.
Au sio bwana? Basi ngoja ndio pande naona familia ni kubwa sana bwana. Au sio bwana? Oa brother inakuaje? Brother inakuaje?
Kama kawa.
Uko poa? Na wewe ni moja kati ya members wa familia ya Amajas Genge.
Nyama kabisa. Ya, mimi ni kama mdogo wao kwa maana
Naomba kidogo tuangalie upande wa kule kidogo. Na ni moja kati ya members.
mimi ya.
Hivi Amajas Genge inaweza kuwa ilianza kama mwaka gani hivi?
Hapo kwenye maka kidogo mimi sifahamu.
Fahamu.
Ya. Ila ni ya kitambo sana Majazi. Ni ya kitambo kabisa.
Una muda gani wewe tokea ujiunge Amajas?
Ah, mimi ni mtu wa adimu.
Mtu watu adimu.
Ya, ila nimekuja hapo kwa support kama brother yangu.
Mtu adimu ndo nini labda? Naomba tungeangalia upande ule kaka. Ungeangalia upande ule. Mtu adimu ndo nini labda? Wala wasiojua mtu adimu nao waelewe kitu kutoka kwako labda.
Yaani mtu adimu. Kwanza mimi nipo kwenye watu adimu.
Upo kwenye watu
Ya, ila mimi hapa ni mtu adimu. Na mtu adimu, yani mtu adimu ni mtu fulani ambao so public sana na watu.
so public.
Ya. Kwanza ni mtu fulani ambao kupatikana ni vigumu sana. Ya, ndo kama hivyo yani, mtu adimu. Ni watu ambao wanapatikana kwa muda. Ya.
Hivi ni kitu gani ambacho watu adimu waliwahi kukifanya ambacho kinafaa kukumbukwa hadi leo tunapoongea?
Kitu gani?
Ambacho waliwahi kukifanya watu adimu.
Ah, ni vitu vingi.
Kimoja basi kati ya hivyo vingi.
Ni vitu vingi, sio mpaka nivizungumzie mbele ya kamera hapana, kwa sio poa.
Ila pesa ipo au sio bana?
Pesa ipo. Unyama.
Kwa kuwa familia ya Amajas Genge ni kubwa, basi naomba ni wafate mabraza upande huu hapa, au sio bana? Naamua kuishi na familia ya Amajas. Kaka inakuwaje?
Safi.
Nyama.
Kama ikawa.
Mwita nani vile?
Mende Pro and Sam.
Mende
C O Amajas.
CEO wa Amajas.
Yeah.
Ya, wewe kama CEO wa Amajas, hivi kwa haraka haraka kule kwenye kesi ya Amajas nazungumzia akiba yao ile ambayo haijulikani iko wapi. Kuna kiasi gani labda?
Tuna zaidi hata M.
Zaidi ya M. Kwa ni wazi kwamba Amajas wana
Huwa tuangushi sherehe ya mtu.
Hawaangushani. Sisi sote hatuangushi mtu yoyote yule, ndugu yangu.
Sema anasema sherehe mwenyewe huyu.
Ndugu yangu, si hatuangushanagi.
Anajua tukio linalotokea.
Hawa ni watu, yaani hapa ni wana wa mkono wa kulia, ndugu yangu, watu wangu. Yaani sehemu yoyote ile, yaani wewe ukiwa huna ndugu wanakuja.
Nikizani
wanakuja.
Wanakuja tu wenyewe. Yaani
Kwa hiyo hata mimi nikiwaalika watakuja.
yani kabla kama kawa.
Kama kawaida.
Nikizani mwenyewe unajua Amajas haipoi.
Unajua
Hata sherehe ndogo lazima kutakuwa kuna vibe, watu watajaa.
lazima uwe na kubwa zaidi.
Yaani kasherehe hata wewe umeweka sabufa lazima watu watakuja wengi.
yes, kuna maswali mawili tu kwa ajili ya kiongozi au mwenyekiti wa Amajas. Kuna maswali mawili tu kwa ajili yako. Hivi Amajas Genge inaweza kuwa ilianza kama mwaka gani labda?
Amajas Genge imeanza toka 2019.
19.
19.
Au sio bwana?
Yeah.
Ya tokea mwaka 2019 hadi leo Amajas ina miaka mingapi tokea ianze?
Hiyo chanja inabidi hadi nihesabu, si unajua tena muda huu nimejichanganya. Sawa?
Watu walikuwa ni wengi sana.
Maana tumekuja kwa sababu ya sherehe.
Watu walikuwa ni wengi sana. Watu ni wengi sana.
Yaani hadi tena nipige hesabu, si unajua mambo kama hayo una.
Watu wameenda
Basi tuachane na hilo, tunatamani kujua ni kitu gani ambacho Amajas Genge waliwahi kukifanya ambacho kinafaa kukumbukwa hadi leo tunapozungumza mimi na wewe.
Amajas kitu alichokifanya hadi leo tunapenda ni kitu hichi. Tuna upendo na ushikamano wote.
Upendo na ushikamano.
Yeah. Kwa sababu hata umoja kati yetu Amajas akiwa na shida lazima tunamchangia au tunachukua hela ambayo tumehifadhi ili twende tumpatie pole.
Mnamchangia nini kaka? Weka wazi. Mbona kabla unaongea kwa mafumbo mafumbo kaka?
Haya, tunamchangia ni kama vile kuna mtu anaweza akawa na ameumwa, hatuwezi tukakupelekea chakula wala, ila tunakupatia wewe hela kama hifadhi ili kusaidie.
Kila matibabu.
Afu utajua mwenyewe kama utapeleka kwenye matibabu, ila sisi tunajua tumetoa msaada. Ukiwa kama ni sherehe, tunatoa kwa ajili ya sherehe. Kama umeumwa, tunatoa hela kwa ajili ya sherehe tu.
Basi ngoja niishi na baba wa mtoto wetu ambaye anatambulika kwa jina la nani vile?
Ah, fedha, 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 fedha.
Fedha.
Yaani ni hela.
Basi nitaanza na maswali mawili ambayo mke wako ameshindwa kunijibu kutokana na labda ajui gharama zilizotumika. Yes, ningependa tuanze na gharama ambazo zimetumika kuuvika mwili wa mke wako.
Gharama. Ndugu yangu, mimi hajavaa vitu vya humu.
Namaanisha nguo, viatu na vingine.
Ndugu yangu tumeagiza.
Umetoka wapi?
Tumeagiza, nimetoka hapo sijui madaa hapo watu wanaenda kushinda. Tumeagiza watu vimeshuka hapa.
Imegharimu shilingi ngapi?
Mara ya kwanza tumeagiza nguo ya mama 700,000. Mara ya pili sijui tumeagiza vimanini vya watoto sijui manini. Ni vitu vingi vingi, vitu vingine mimi sikumbuki.
Kwa haraka haraka umeweza kugharimu kitu kama cha shilingi ngapi kuanzia mama mtoto, mtoto, sherehe nzima, chakula, bodaboda na baadhi ya watu ambao uliwaalika.
Ukiangalia bodaboda 200,000.
Bodaboda.
Bodaboda 200,000.
Mama mtoto pamoja na mtoto.
Mama mtoto pamoja na mtoto ni 1,200,000.
Ehe, vyombo hivi mziki unaopiga hapa.
Vyombo vya hapa bei inajulikana, bei inajulikana maana nikisema pale wasema ni uongo. Ni 70.
Kwa haraka haraka inaweza kuwa kitu kama cha shilingi ngapi hivi?
Bro, mpaka nikupiga hesabu. Unapiga hesabu kubwa. Hapo ni hesabu watu wenye D kubwa ndio wanaweza kaelewa kwamba hapa imeenda gharama ya milioni 8 milioni ngapi huko. Ni wenyewe ndio watapiga hesabu, watu wenye D2 ndio wanapiga hesabu.
Basi tuachane na hilo. Unaichukuliaje hii familia yako ya Amajas Genge?
Bro, familia yangu nimeipa mkono mkubwa sana kwa maana haijaniangusha kwa kitu hata hicho. Nimewambia Amajas Genge tunapanda pikipiki, hawajakataa. Nadhani haijawahi kutokea kwamba Amajas wanaume wanapanda bodaboda kwenda wanaenda kumtoa mzazi. Unaona?
Lakini leo wametoa
Leo wametoka kwamba nimeambia hivi mimi si mwana. Bwana Amajas leo tunapanda bodaboda. Wote wakati mwana akasema huyu ni mwana hatuwezi kumwangusha.
familia.
Ndio maana hapa sasa hivi wanataka wakiamshe. Nadhani muda utakiona. Hapa wanaangalia mazingira watakaoyafanya. Maana hao angushanaki. Subiria wakati wa zawadi utatujua.
Wewe kama baba mtoto unajisikiaje baada ya kumpata mtoto wa kike?
Ogopa wewe kumtoa mtu mwingine. Nadhani umenielewa. Ogopa wewe kumtoa mtu mwingine.
Sijakuelewa kaka, unamaanisha nini kusema ogopa kumtoa mtu mwingine?
Hapo kuna vitu yani wewe umtoe mtu mwingine na yule mwingine aje kumtoa mtu mwingine ni kitu kikubwa sana. Nina furaha sana kubwa ndugu yangu.
Bana, nahisi watazamaji mmesikia kitu kutoka kwa baba mtoto bana.
Inatosha, inatosha kwa sababu tuna mambo mengi.
Tuna mambo mengi ya kufanya ndugu yangu.
Tuna mambo mengi ambayo
Nadhani umesikia Amajas.
Poa.
Amajas huko tume. Tupo.
inatosha.
Bana, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwekeza muda wako kuanzia mwanzo wa kipindi hadi tumekwenda kufika tamati bana. Nyuma ya kamera niko na director Dosi bana, na kwenye mic ni GKG Professional, waga sinaga mambo mengi sana. Na kama the first time, faka subscribe, like na comments ili wa kwanza kupata taarifa kama na hizi, au sio bana? Sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.